Sasa mimi sijapokea taarifa kwamba hao watoto 241 wako wapi? Kwa nini imeshindikana kuwarudisha shuleni? Nilitegemea basi nipate idadi ndogo sana ambayo tumeshindwa kabisa kuwarudisha, lakini idadi ambayo haijarudi shuleni ni kubwa. Sijabeza juhudi za kuwarudisha 173, ni juhudi kubwa, lakini bado kama tumeweza kurudisha 173, tuongeze juhudi zaidi, turudishe nao wengine 241. Sasa watendaji wa kata, watendaji wa vijiji, walimu wenyewe, waheshimiwa madiwani, polisi kata, hili ni jukumu letu. Hawa watoto 241 wako wapi? Mimi sitaki kuamini kwamba hawa watoto hawapo, wako nje ya wilaya hii. Hawa watoto wako mtaani. Au basi tungeweza kupokea taarifa kwamba hawa watoto labda wako VETA au wako wapi. Lakini kama hawa watoto wapo mtaani na sisi tupo, hapana. Kwa hiyo mimi niagize mrudi tena tukatafuta hawa watoto, tuongeze juhudi. Kama tumeweza kupata watoto 173 wamerudi shuleni, bado 241 tunatakiwa warudi shuleni. Kwa jitihada tulizofanya kidogo tukiwa na mheshimiwa diwani na baadhi ya mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri na baadhi ya waheshimiwa madiwani, tuliona kabisa kumbe tukiungana tukafanya kazi pamoja inawezekana. Sasa hapa katikati inawezekana tumezembea tena, bado tuna idadi kubwa ya watoto ambao hawajarudi shuleni. Kwa hiyo mimi afisa elimu nitegemee sasa niwe napata taarifa idadi inapungua kutoka 241 watoto warudi shuleni, unless watoto wale hawapo kabisa kwenye wilaya hii. Lakini kama wapo hao watoto tunawataka shuleni. Fanyeni vyovyote mnavyoweza. Mimi nimekuwa nikipokea taarifa baadhi ya watendaji na waheshimiwa madiwani, kuna watu wamekamatwa, naambia sawa, tuendelee kuwakamata wazazi. Hakuna namna ya kutoa elimu kama ambavyo alikuwa anashauri mwenzetu, unatoa elimu zaidi unafanyaje? Kwa sababu tumejitahidi sana kuongea. Najua wakati huu wanaweza wakatuona ni wabaya, lakini najua kuna wakati watafurahi.
Nilikuomba sana afisa elimu kwamba watoto wanapokwenda form 3 hii Januari hii Februari, tuwe na jicho la ziada kwenye kila shule, tuhakikishe watoto wanaokwenda masomo ya sayansi angalau ni zaidi kidogo ya nusu ya watoto wanaoingia form 3. Vinginevyo tunatengeneza tatizo tu. Wataenda huko chuo kikuu kusoma Kiswahili, haya sawa. Mimi sisemi kwamba wasisome Kiswahili, lakini na sisi ambao tusoma Kiswahili tunaongea Kiswahili vizuri. Let's face life. Ukweli ni kwamba ni vizuri watoto wenu wakasoma masomo ya sayansi na ya arts pia. Mtoto akiwa anapata hesabu A, haya mengine yanamsumbua, au anapata B plus atasumbuliwa huku kwingine? Haiwezekani.
Ufaulu wa miaka mitatu mfululizo ambapo mwaka 2021 tulikuwa na asilimia 82.8, mwaka 2022 tulishuka kidogo tukawa na asilimia 78, mwaka 2023 tukawa na asilimia 86. Jedwali linalofuata ni ya matokeo ya upimaji darasa la 4 kitaifa kwa miaka mitatu. Mwaka 2021 tulikuwa na asilimia 90, mwaka 2022 tukashuka kidogo tukawa na asilimia 87, lakini mwaka 2023 tukapanda tukawa na asilimia 95.
Ikiamua kusema inataka kufanya real changes kwenye idara hii ya elimu, kuanzia mzazi, kuna balozi pale ana watu wachache sana, kuna mtendaji wa kijiji, kuna mtendaji wa kata, kuna mwalimu. Wakitaka kusema tunataka takwimu za shule zinazokuwa recorded today zisiyumbe, miaka 7 inawezekana, miaka 4 kwa sekondari inawezekana, lakini kumchukua tu na kumweka ndani, wanafahamu kwamba nitaenda naye, nitachoka kumfuatilia, naacha. Na shauri tuamue kabisa, na sio kwenda kuwaambia, sisi tufanye kazi tu.
Mwanafunzi wangu anakaa kitongoji X, balozi anaitwa Y, wewe Y nipe mtoto wangu yuko kwenye sehemu yako hapo. Na mwalimu tusichoke, siku moja tu tafuta mtoto yuko wapi. Tofauti na haya ni kila mwaka, kila mwaka ni haya haya, hatuwezi kuvusha.